Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Usisahau siku ya leo tarehe 6 ya mwezi wa kwanza 2022 ndo siku sakata la mchezaji Feisal Salum Feitoto linasikilizwa. Feisal Salum aliomba kuvunja mkataba na Yanga, akawa amelipia pesa za usajili kiasi fulani ambazo ni sawa na milioni 100, lakini pia akalipia na pesa za mshahara wake wa miezi mitatu iliyopita milioni 12, yani milioni 4 kwa baada ya mwezi, ambazo alilipa pesa hizo jumla milioni 112, na aliweka pesa hizo katika akaunti za Yanga akimaanisha kwamba anahitaji kuvunja mkataba. Inadaiwa katika kipengele, miongoni mwa vipengele katika mkataba wake ilikuwa kwamba akilipa pesa ya usajili na akalipa mshahara wake wa miezi mitatu, basi anaweza kuvunja mkataba. Feisal Salum naye akafanya hivyo kama ambavyo inadaiwa vipengele vya mkataba vinasema. Lakini Yanga Sports Club baadaye wamebadilika na kusema kwamba hamna sheria ya aina hiyo ya mchezaji kuamua kuvunja mkataba kiholela. Japo mchezaji huyo tayari ashawaaga mashabiki na zikawepo taarifa za kwamba Feisal amerudishwa kikosini. Feisal mara kaonekana mazoezini, lakini baadaye Feisal akaonekana yuko Uarabuni anaendelea na mazoezi binafsi na huku akijiandaa na majukumu yake mapya kama alivyoandika katika ukurasa wake wa Instagram. Sakata limekuwa kubwa, kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa. Wengine wakamtaja kwamba ameenda Azam, kwamba Azam wanamsajili, Azam watamtambulisha. Upande wa Azam walipoulizwa kuanzia kwa CEO na baadhi ya viongozi wao wakadai kwamba hawajatuma ofa yoyote kwa Yanga juu ya Feisal wala hawana taarifa zozote kuhusiana na Feisal kujiunga na upande wa Azam. Mpaka Yanga ikafikia kipindi nao wakahitaji huduma ya wachezaji wawili wa Azam, ni kama wanawafundisha Azam, mkimtaka mchezaji msipite vichochoroni, njoo moja kwa moja tuzungumze, tuuziane wachezaji. Ndipo Azam walimtaji Kipe Junior na James Akaminko, lakini Azam nao wakasema mkiwataka wachezaji hao, wakataja dau ambao lilikuwa ni kubwa, Yanga wakaamua kuachana naye. Sasa taarifa ya kwamba leo Feisal alihitajika wamefika Tanzania na wanasheria wake ili waweze kutatuliwa changamoto hizo katika kamati ya hadhi na wachezaji ya TFF. So leo kikao kinaendelea. Sasa cha ajabu ni kwamba wale wanasheria wa Bernard Morrison ambao walisimamia kesi ya Bernard Morrison na Yanga ili Bernard Morrison awe mchezaji huru aendelee kuitumikia Simba, ndio wale wale wanasheria ambao wako upande wa Feisal Salum kutetea maslahi yake. Wengi wanadai kwamba wengi walikuwa wanaisingizia Azam. Sasa taarifa nyingine inadai kwamba huenda Feisal Salum akajiunga na timu ya Simba, sio Azam kama wengi walivyodai, na ndio maana hata wanasheria wa Bernard Morrison ambao walikuwa upande wa Simba lakini wakawa kama wanasheria binafsi waliomsimamia Bernard Morrison, na Bernard Morrison akashinda kesi hiyo, alishinda TFF kesi iliyopelekea siku tatu, na kesi hiyo Yanga wakaipeleka, wakavunja rufaa, wakaipeleka katika mahakama ya usuluhishi wa kimataifa CAS. Bernard Morrison alishinda chini ya wanasheria hao. Sasa hao wanasheria hao wamerudi tena upande wa Feisal kutetea maslahi yake kama yale yale yaliyotokea upande wa Bernard Morrison. Ni story kubwa ambayo inazidi kutrend katika mitandao, na hii inaonyesha huenda Bernard Morrison na Fei huenda hao wanasheria Bernard Morrison kumtetea Feisal Salum, huenda Feisal haendi upande wa Azam ila anakwenda upande wa Simba. Ninapitia baadhi ya posti za wachambuzi. Huyu anaitwa Sare Jembe Facts. Yeye kaposti picha ya Bernard Morrison na chini kaka caption anasema hivi: wanasheria waliomtetea Bernard Morrison katika kesi yake dhidi ya Yanga na kufanikiwa kutua Simba leo watakuwa kazini upande wa Feisal Salum Toto dhidi ya Yanga, kesi itakayosikilizwa na kamati ya hadhi za wachezaji ya TFF imeelezwa. Sasa hili ni swala ambalo linawachanganya wengi. Kwa nini wanasheria wale wale waliomsaidia Bernard Morrison kutua Simba hawa ndio wanamsaidia Feisal? Je, itakuwa Simba imeweka mkono au Feisal aendi kule tunakokudhania Azam, atakuwa anaenda upande wa Simba? Na picha ziko nyingi katika mitandao zinazomuonyesha Feisal akiwa na uzi wa Simba, lakini zile ni editing, lakini lisemalo lipo. Huwezi jua, inawezekana ikawa hivyo, lakini yote kwa yote tutaona baada ya dirisha dogo Feisal atatua timu gani. Katika posti hiyo kuna baadhi ya wadau ambao wamelizungumzia swala hilo. Nitasoma baadhi ya comment kisha nitasoma ujumbe wa mtangazaji na mchambuzi mwingine ambaye amelizungumzia swala hilo, yeye anasemaje? Anaitwa Ramadhani Lipendele, anasema hivi: mashabiki wa Yanga ni viazi, sijui hata wanalalamika nini, wanataka kila kinachoandikwa mitandaoni kiwe upande wao. Nyamondenge, kwamba anaita Nyamodenge. Haya, Don Classic anasema hivi imeisha hiyo. Anaitwa Shagi Mkigwa 23 anasema hivi Manara na Morrison ndo wabaya wa Yanga. Hao hao Manara na Morrison kipindi wako Simba ndio walikuwa wabaya wa Yanga pia. Anaitwa Currents TZ anasema hivi so wanataka kutuambia uto hawana sheria, kwa maana kwamba uto hawana wanasheria wa maana. Anaitwa Shangi Mkingo 25 anasema hivi kwisha habari, kumbe yangu aliiona Feisal, nilimwambia akae vizuri na Morrison, sijajua. Anaitwa Juma Chapo anasema hivi alafu na Omega, kwamba Alpha na Omega. Anaitwa LUD 0099 anasema hivi imeisha hiyo, wale wamba ni hatari na nusu, kwamba hao wanasheria ni hatari na nusu. Huyu anasema ni mambo ya Alpha na Omega, huenda anatimkia upande wa Simba. Anaitwa Amina Kunja anasema hivi hizi kesi mbili tofauti, kwamba hizi ni kesi mbili tofauti. Anaitwa Official Revocath anasema hivi hii habari sijaipenda. Sumaiya wa Simba anasema hivi mbona kama sijapenda. Anaitwa James Mojesho anasema hivi pamoja. Anaitwa kwamba itamwagika damu. Anaitwa Mwinuka Mwangasi anasema ngoja tusubiri itaishaje hii. Anaitwa Isaya Douglas anasema Feisal ni mnyama na kwambia mimi. Sasa huyu anasema Feisal ni Simba, anakwambia yeye. Haya, tukisoma posti ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za mchezo mwingine David Kampista, yeye anakuambia kwamba kikosi kazi hiki kilichowagaragaza wananchi dhidi ya Morrison na inaelezwa ndicho hiki hiki kinachompigania Feisal Salum leo hii. Historia ina tabia ya kujirudia. Lakini anasema akaandika tena, lakini historia zinaandikwa ili zivunjwe. So historia inaweza ikavunjwa, lakini inadaiwa kwamba hawa wanasheria wabobezi zaidi katika masuala ya sheria na mambo mbalimbali, hasa mambo ya kimikataba, waliompigania Morrison akaishinda kesi, hawa ndio wamerudi kumpambania Feisal, na wale walimpambania Bernard Morrison atue Simba na wakafanikiwa. Lakini baada ya Simba waliachana na Morrison kwa sababu ya tabia zake, akarudi upande wa Yanga, na sasa Bernard Morrison ni mchezaji wa Yanga, japo matatizo ndio yale yale, kukosekana kwa baadhi ya michezo. Sasa wanasheria hawa wanampambania Feisal. Ni kweli Feisal anaweza kawa anatua upande wa Simba, sio Azam kama wengi wanavyodhani. Unahisi sakata hili litakuwaje? Usisahau kesi ya Bernard Morrison na Yanga ilipopelekwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kesi hiyo ilitamatika takriban siku tatu, zilienda siku tatu mpaka Morrison anashinda. Morrison mkataba wake ulikuwa ni wa miezi 6. Ulipotamatika Yanga wakamuongezea mkataba wa miaka 2 wenye mapungufu na makosa. Morrison akaukataa, na ndio maana akaamua kuvunja ule mkataba ambao ulikuwa hueleweki. Akawa anapambana na Yanga, TFF akawashinda, kesi imeenda takriban mwaka 1.5, Morrison akashinda. Unahisi hii kesi ya Feisal na Yanga, Yanga ambayo wameenda kumshtaki Feisal TFF katika kamati hiyo, unahisi kesi itaamuliwa baada ya muda gani, na unahisi ni nani atashinda? Na huku ikidaiwa kwamba huenda Feisal anakwenda upande wa Simba. Habari hii umeipokeaje na unaizungumziaje? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Asante.